Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Nafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Khan. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika kwa buku na beti mechi tatu. Unaondoka na maokoto ya kutosha. Ligi mbalimbali hivi sasa zinaendelea. Hakikisha unaweka mkeka wako hapo kwa ajili ya kubeti mechi hizo. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Rhino Perfume kwa ajili ya kupata manukato mazuri, lakini pia body spray na vitu vingine ambavyo vitafanya uwe na harufu nzuri. Maduka haya yanapatikana Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala. Fika hapo kwa ajili ya kujipatia vitu hivyo vizuri kutoka kwa Mr Perfume. Leo hii nimefunga safari kutoka makao makuu ya Mpenja TV mpaka home kwa kocha Charles Boniface Mkwasa, mbali kidogo na makao makuu ya Mpenja TV. Kocha, habari?
Mzuri.
Heshima yako.
Ya, nashukuru salama na mwenyewe pia niwatakie kila la heri. Karibuni sana nyumbani. Ya.
Na hapa mimi ni kama nimeshakuwa mwenyeji hivi.
Ndio maana ukupotea kwa sababu wengine wanapotea sana hapa japo iko karibu na barabara. Ya.
Wengine wanaishia huko.
Wanauliza sana mpaka watafute watu wa bodaboda, wakati mwingine wanawaleta hapa, lakini kwa nyinyi mmekuja direct, kwa maana hiyo nampafahamu. Kwa hiyo na jiografia yetu hapa huwezi ukapotea.
Sipotei. Na mimi si maeneo yangu pia.
Na wewe ndio hivyo kama unavyojua tena.
Kwenye mpira hivi sasa umefanya kazi kubwa kocha, ya kuipeleka timu ya vijana ya Tanzania kwenye michuano ile ya AFCON. Kwanza nikupongeze na hilo, lakini pia namna ambavyo unaona, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunalalamika kwamba timu za vijana ndio tuanze nazo, timu za vijana ndio tuanze nazo, lakini hivi sasa timu za vijana zinaonekana kufanya vizuri. Neno lako ni lipi kuhusiana na timu za vijana?
Ya, kwanza labda niseme mafanikio tulikuwa tumeyapata ni combination ya technical staff bench, sio peke yangu, kwa sababu tulikuwa tunashauriana, tuko wengi, tuna technical director alikuwa tuko naye, kwa hiyo mimi nilikuwa ndio final say, lakini kwa ujumla tumeshirikiana wote na tulikuwa tunashauriana kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo ni mchakato wa combination ya watu wote. Kwa hiyo mimi niwashukuru na nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wao pia, kuwashukuru pia TFF kwa kuweza kunikumbuka, kwa sababu niseme tu kwamba pengine tusingeweza kufanya vizuri, naamini kwamba labda wangewa blast TFF, kwa nini wanachukua makocha pengine hawana timu hawana nini. Kwa hiyo lazima kunatokea mijadala kwenye mitandao, na kama unavyojua ni kwamba Tanzania tuna uhuru wa kujieleza, mradi usimtukane tu mtu, lakini yangesema mengi sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia tumeweza kushinda. Hata ile mechi ya kwanza tumepoteza, bado watu walikuwa yani wanaona kama hatuwezi tukashinda, lakini mimi kwa sababu na uzoefu na mashindano yale nikaona kabisa kwamba hii ndio imekuwa kama wake up call yetu, tuamke, na vijana kwa wameamka kuanzia pale tena tukaanza kufululiza na ushindi mpaka mechi ya mwisho kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni jitihada kubwa ya group letu, lakini niseme tu kwamba kama ulivyoniuliza, tumekuwa katika ubora katika timu za vijana. Sio timu za vijana tu, tumekuwa ubora pia kwenye timu za wanawake na timu yetu ya taifa nayo pia kama ulivyosikia hivi karibuni imequalify kwenda kwenye AFCON ya Morocco. Ni kwamba yani hatuwezi kuona tulianzia wapi, lakini jitihada kubwa zimefanyika na TFF kuweza kujaribu kuzinoa academies na kuanzisha mashindano mbalimbali ya watoto na kufanya scouting ya watoto na kuwa na watoto wengi. Japo tuna changamoto ya viwanja, lakini mafanikio ambayo yamepatikana sasa hivi sijapata kuona kwa mfano labda TFF kipindi kilichopita kuwa na timu nyingi kwenye finals za AFCON. Kwa mfano timu ya under 17 iko, timu ya wanawake ipo kwenye final, wa senior timu kwenye finali, under 17 wako kwenye finali, under 20 wako kwenye finali, na timu nyingine na under 15, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kwamba jitihada kubwa ambazo zilifanyika kipindi cha nyuma, uwekezaji mkubwa uliofanyika, jitihada kubwa za viongozi kuwa na timu za watoto kuzilea, japo ni gharama kubwa, lakini ndio matunda ambayo tunayaona. Kwa hiyo ni mafanikio mazuri sana kwa upande wa Tanzania.
Na kwa namna ambavyo umeiona timu ya taifa ya Tanzania ile senior baada ya kufuzu, kifanyike kipi hapa kabla ya kuanza kwa michuano hiyo, kwa sababu imesalia takriban kama mwezi, kwa sababu michuano inaanza Januari, michuano ambayo itafanyika pale Morocco. Tufanye vipi ili tusiende tu kushiriki bali tuende kushindana, ili pia tutakapokuwa wenyeji 2027 tuweze kuwa kushiriki, lakini pia tuwe tumekomaa zaidi?
Ya, unajua mashindano yale Unatakiwa uwe regular member, yani usiwe tu unabahatisha mwaka huu, mwaka uonekane unapita miaka mitatu miaka minne unaenda tena mara moja. Tunatakiwa tuwe regular member, yani kila mwaka sisi tuwe members pale, yani tunaingia. Kwa hiyo namna gani kuingia pale ni determination. Kwa maana ya kwamba kuwepo na selection nzuri, kuwepo na muda wa preparation, kuwepo na support kama ya government, kama hivi ambavyo mama Mheshimiwa Rais anatoa bonus kwenye mashindano. Ni kwamba itahamasisha vijana kuweza kupambana zaidi, kuweza kupata maslahi mazuri na kujua kama wakishinda watapata chochote. Kwa hiyo yani mipango kama hii ifanyike, na kwa maana ya kwamba timu yetu ile iweze kufanya vizuri ni kwamba kuondoa ule hofu, yani kuondoa ule woga wa kuona kwamba sisi sio giant. Sisi kumbe hata magiant walianza nao kama hivi. Hata kuna methali zetu za Kiswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo tuanze hivi tu, tunaingia mwaka huu na mwakani unaingia tena, unaingia tena mara nyingine, mwisho tunakuwa regular member kama vile ambavyo wako Egypt, wako kama Ivory Coast, japo usifike mbali, lakini unakuwa timu ambayo inaonekana ni member katika yale mashindano. Kwa hiyo unaheshimika na pia unaogopewa unapokuwa katika hatua kama zile. Yeah.
Sawa. Mbali na hayo kocha, umepita kwenye timu nyingi hapa Tanzania, umefundisha Yanga, timu ya taifa, Ruvu Shooting. Hivi tunavyozungumza leo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, timu za Tanzania kwa ngazi ya klabu Yanga na Simba wana michuano ambayo wanakwenda kuiwakilisha nchi. Anaanza Young Africans ambao anakwenda kucheza dhidi ya MC Alger. Kwenye mchezo wa awali hatua hii ya makundi alipoteza nyumbani dhidi ya Al Hilal kwa jumla mabao 2-0. Unaona Young Africans ikiweza kwenda kujipapatua ugenini dhidi ya MC Alger, pengine hata kwenda kupata matokeo ya alama 3 na kujiweka kwenye nafasi nzuri katika kundi lao?
Yeah, kwanza ndugu mwandishi, tuweke rekodi vizuri kidogo kwamba kweli nimefundisha timu nyingi na kwa mafanikio makubwa, kwamba sema tu kwa sababu ni Mswahili huwa hatukumbushwi na watu wengine, hata waandishi wengine wa sasa hivi hawajui hizo records. Kwangu mimi kwa mara ya kwanza kabisa kupata ubingwa kama coach tulikuwa nafikiri nilikuwa kwenye Yanga. Baadaye nikaenda Prison tukashinda ubingwa na hawajachukua mpaka leo na bado na struggle kufungua. Elfu moja nafikiri na 1999 kitu kama hivyo. Nikawa kocha wa kwanza pia kupeleka timu ya wanawake kwenye AFCON. For the first time AFCON ina qualify tena. Si afadhali hata siku hizi kuna timu za kina mama, za kina, yani za kina, zipo. Lakini wakati ule kulikuwa hakuna timu. Timu ni moja tu ilikuwa Sayari na vingine uchukue chukue JKT hivi na wengine okote okote mtaani. Lakini tuliweza kufanikiwa tukashinda, tukaenda kucheza finals. Bahati mbaya na sisi kwa sababu tulikuwa ndo mara ya kwanza, hatukuwa na uzoefu, kwa hiyo tulicheza tu mwaka mmoja, baadaye hatukuingia tena. Lakini miaka ya karibuni wameweza kushindana wakaweza kupita. Kama tungekuwa na mwendelezo kama wakati ule, tungekuwa na sisi kama Nigeria ama South Africa au nchi nyingine ambazo zimekuwa regular wako pale members. Sasa tukija kwenye mchezo wa kesho ni kwamba Yanga wanacheza kesho na MC Alger. Na MC Alger mechi ya kwanza nafikiri walitoka sare.
MC Alger dhidi ya TP Mazembe.
Walitoka sare bila kufungana.
Ndio.
Kwa hiyo katika group wanaongoza Sudan mpaka sasa hivi. Na Yanga amecheza mechi ya kwanza, bahati mbaya hawakufanya vizuri, wamepoteza kwa goli 2. Na of course advantage ya mashindano ni kwamba ukifungwa mechi ya kwanza, yani sio mwisho wa safari yako. Kwamba unaweza ukafungwa mechi ya kwanza lakini ukajirekebisha, kama ambavyo sisi tumefungwa kwenye challenge, kwenye CECAFA. Mechi ya kwanza na Kenya tumefungwa goli 2-1. Lakini tukajiuliza, tukakaa, tukajiseti, tukaweka mkakati, tukafanya nini? Hatimaye tukaingia, tukashinda na tukachukua. Kuna mwaka tena mimi nilikuwa nafundisha Yanga, tulicheza na tulikuwa Uganda kule. Tukacheza mechi ya kwanza tukafungwa na Villa goli 3. Tukarekebisha makosa tuliyofanya pale, tukasonga mbele, tukaja kucheza finali na Villa wenyewe tukawafunga finali, tukachukua kikombe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo na vi experience. Kwa hiyo tulivyocheza kweli tulifungwa, haikuwa siku nzuri kwa sababu tulifanya maandalizi ya kutosha. Tulikuwa tumekaa na timu almost kama mwezi mzima, japo tulikuwa tuna wachezaji wengi ambao walikuwa tunafanya wakati mgumu wa kuweza kuselect best players. Lakini baada ya kufungwa ile mechi tulikaa tukajiuliza, tukaona kwa nini wanatushinda kitu gani hawa. Basi tukaweka nguvu, tukafanya marekebisho kwenye safu ya ufundi, Basi matokeo yake tukaweza kufanya vizuri. Sasa kwa maana ya kufungwa mechi kama hizi, mashindano kama Yanga amefungwa, ile kama inakuwa wake up call, wanaamshwa kwamba wasijisahau. Kwa hiyo kupoteza mechi ya kwanza sio kama ndio wametolewa kwenye mashindano, isipokuwa itakuwa mbaya kama atafungwa mechi inayofuata. Kama mechi ya kesho atapoteza itakuwa sasa mbaya, kwa sababu unafunga mechi mbili, unaanza kulose ile hope ya kuweza kuqualify. Lakini bado ana nafasi kubwa, na ukiangalia hata performance yao ya sasa hivi kidogo imebadilika tofauti na walivyokuwa wamecheza mechi ya kwanza. Kwa hiyo watakapokuwa wameingia na game plan nzuri, approach nzuri ya kimchezo, basi naamini watapata matokeo mazuri, itawapa nafasi ya kuweza kuwa katika matumaini ya kusonga mbele katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo inahitajika tu kwamba kuwe na uangalifu wa kutosha, waweke mpango mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba wale Waarabu wasipate nafasi ya kucheza, kwa sababu Waarabu aina yao uchezaji ni mmoja tu, wanapenda kucheza mpira, position game, wanapenda kukaa na mpira muda mrefu, na pia wanapenda kucheza kutafuta ushindi within 15 minutes za kwanza. Sasa wanapokuwa wanacheza wanakuwa na hopes, mkiweza kuwa contain dakika 15, mkija dakika 30, mkija dakika 45, second half ndio mnaanza sasa kuwa press wao. Kwa hiyo ni namna ambavyo unaweza kucheza. Najua sasa hivi nchi za Kiarabu za kaskazini zote hizi ukanda wa Sahara ule juu kuna kipindi cha baridi sana mpaka Ulaya huko mpaka Uingereza, kwa sababu wenzetu kule wako karibu na Europe. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni cha baridi sana. Yaani kuna baridi, sio baridi ya mchezo. Nafikiri baridi kama ile kwetu hapa unaweza kupata labda Makete au maeneo mengine yenye baridi kama labda Mbeya wakati mwingine, lakini kuna baridi mno. Sasa ukiangalia wachezaji wametoka kwenye joto Dar es Salaam, na joto limekuwa kali sana. Kwa hiyo sasa inaweza ikawapa shida kidogo, lakini naamini kwa sababu walimu watakuwa na uzoefu wa kuweza kutrain high intensity katika hizi siku mbili ili kuweza kuadapt ile hali ya ubaridi ambayo watakuwa wanacheza. Kwa hiyo watapanga ile ratiba ambayo itakwendana na same time ambayo watakayocheza game waweze kuzoea. Naamini wakishafanya ile mimi nasema wanasafisha kifua, wakishafanya ile high intensity ya game itakuwa siku mbili tatu unaweza kucheza bila kuwa na tension yoyote, bila kusikia kama kifua kinajaa au mapafu yanakuwa yanajaa.
Na uzuri pia si wamewahi kwenda.
Ndio unaweza kwenda, unatakiwa ukae zaidi ya siku 7. Sasa siku 7 haziwezi kufika. Ukienda kama ilivyokuwa nadhani nataka siku 4 au siku 4 hivi. Lakini katika siku 4 siku moja lazima ufanye high intensity ili mapafu yaweze kuzoea hali ya baridi. Na kisayansi ni kwamba kwenye joto kama hivi kwetu hapa Dar es Salaam kwa mfano, wanayefahamu watu wa Dar es Salaam hali yetu ya hewa, na sisi tuko 0 degrees na bahari, manake kuna oxygen ya kutosha. Unapokwenda kwenye high altitude, kwa mfano unakwenda milimani, unakwenda labda Mbeya, Kyela huko huko ndani kabisa huko, sijui Makete wapi, Njombe huko, unakuta wao wako high altitude. Kwa hiyo high altitude kuna baridi sana kule, hakuna oxygen ya kutosha. Kwa hiyo mtu anayefanya mazoezi kwenye ubaridi kule, akija kwenye joto, manake kama anakimbia kwenye mteremko. Na mtu ambaye anatoka kwenye joto kwenda kukimbia kwenye milima kama huko, anakimbia kwenye mlima, anapanda mlima. Kwa hiyo ni it's hard kupanda mlima kuliko kushuka. Kwa hiyo ndio hivyo inavyokuwa. Kama mnakumbuka miaka ya nyuma, na nafikiri bado nyinyi hamjazaliwa, timu ya Tukuyu Stars ilikuwa inatokea Mbeya. Waliweza kupata ubingwa kufanya vizuri mashindano haya kwa sababu walikuwa wanatokea Mbeya. Na walikuwa wakianza kucheza wanakuwa hawachoki mpaka dakika zote 120, time yote tutakayoweka wanakuwa wanacheza. Sasa kwa sababu gani? Ni kwamba wale walikuwa wanatoka Mbeya wanakuja kucheza Dar es Salaam. Sasa Dar es Salaam hewa oxygen iko ya kumwaga. Sasa wao mapafu yao yamezoea kupambana ambapo hakuna hewa nzito. Sasa akija kwenye hewa hii manake wanafunguka tu, wana enjoy. Kwa hiyo hawana na ndio maana walifanikiwa kupata ubingwa. Kwa hiyo hali ya hewa inaweza kuleta changamoto kidogo, lakini naamini kwamba kwa uelewa na weledi wa technical staff wako nayo, wanaweza kugundua hilo issue na wanaweza wakatrain siku moja kufanya high intensity ili waadapt na ile hali ya pale, kwa sababu kwa siku moja inaweza kanani, ukikaa siku 6 bila kufanya kitu chochote inaweza kukusumbua siku ya mechi, kwa sababu utaona kifua kinajaa, huwezi kufanya kitu chochote. Yeah.
Nirudi nyuma wakati unaifundisha klabu ya Yanga. Iliwahi kutokea kwenye mashindano pengine tofauti ukapoteza michezo mitatu mfululizo, na kama ndiyo ilikuwaje?
Haijawahi kutokea.
Hajawahi kutokea kwa sababu wakati mimi nafundisha ni kwamba mimi ndio nilikuwa natengeneza program zote na nilikuwa naelewa kitu gani cha kufanya na nilikuwa najua kwamba wachezaji wengi ambao tunacheza nao sisi, timu zile ambazo tunacheza nazo, yani malengo yao makubwa kutaka kwa niseme labda nitumie lugha, kuwatoa nishai wachezaji hawa wa Yanga ili wao wapate nafasi, kwa sababu kila mchezaji ndoto zake acheze kubwa hizi timu kubwa hizi, kwa sababu kuna kipato, kuna kujulikana, kuchaguliwa timu ya taifa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaweka katika fitness level ambayo iko constant. Unaona? Fitness level inakuwa hata tukicheza naye nataka kama atakuwa anazuia vipi, lakini itafikia time atachemka, sisi tutapata magoli. Kwa sababu na sisi pia tulikuwa tuna wachezaji ambao walikuwa wanaweza kufunga na hata ukiwa uwezi kuwamaki kwa sababu wako vizuri. Lakini sasa kama wanakuwa hawana fitness level nzuri, maana watakuwa wanazidiwa, kwa sababu wala watakapokuwa wanakuja opponents wala wanakuja kuonyesha kwamba wanataka na wenyewe nao. Kama ukiangalia mechi ya juzi juzi tu hapa wamecheza na Tabora. Tabora wale si mashujaa, sio mashujaa.
Tabora.
Tabora inaitwa mashujaa eh?
Tabora United, lakini Mashujaa nyingine.
Tabora mashujaa nyingine Tabora United. Tabora ilipata ushindi 3.
Hii ambayo ilipata ushindi wa mabao 3.
Sasa ukiangalia utaona kwamba Tabora walikuja na determination ya kutaka kushinda. Sasa Yanga sawa walikuwa na determination, lakini hawakuitambua hiyo kwamba wale wamekujaje. Kwa hiyo kama wangekuwa wanatambua, maana yake wangekuwa na resistance ya pressure yao wale. Kwa hiyo wangeweza ku maintain na singeweza kufungwa.
Kuna namna fitness yao haijakaa sawa sawa kwa jicho lako la kiufundi.
Ilikuwa haijakaa vizuri, na ndio maana Tabora walikuwa wamefanikiwa, na ndio maana hata mwalimu huyu wakati ameanza mechi akasema kabisa kwamba fitness level ya wachezaji wake iko chini. Yeah, kwa hiyo kama watakuwa wamepata nafasi pole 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 unaingiza fitness level kwa wachezaji, baada ya mechi 3 4 amekaa nao wiki moja, wiki siku 10, wanakuwa normal tu wachezaji. Yeah.
Na kwa namna ambavyo jicho lako la kiufundi lakini pia jicho la ukocha ilifaa kwa Gamondi kuondosha kwa wakati huu ndani ya klabu ya Yanga?
Kwangu mimi sasa siwezi nikaingilia masuala ya ndani, lakini kwangu mimi kwa mwalimu kutolewa au kupewa thank you kwa mechi mbili is not a reason ya kumuondoa mwalimu kama yule. Nafikiri kuna something wrong katika mambo mengine nje ya uwanja, nje ya ufundishaji. Kuna nadhani kuna disciplinary things huko zimejitokeza, ubishani, labda kuna vitu vya kiutawala na nini ndio vikapelekea kuondolewa. Lakini sidhani kama kuna mwalimu yoyote ambaye amefungisha mechi mbili basi akapewa bye. Nadhani hiyo imekuja, lakini ukiangalia sana sababu sijaona kitu chochote, na pengine kama kuna makosa hawawezi kuweka public, wao wenyewe viongozi watakuwa wanajua, lakini sioni sababu ya mwalimu kufukuzwa ndani ya siku mechi mbili. Kama kuna hivyo basi labda pengine walikuwa na mpango wa mkakati mwingine labda, lakini huwezi kwa timu kama hizi kubwa ambazo zinakuwa na mashabiki wengi kuweza kusema kwamba mechi mbili ameshindwa huyu aondoke. Basi hamna mtu mwenye guarantee, kwa sababu football is a game ambayo ina matokeo matatu, either unashinda ama unatoka sare ama unapoteza. Sasa ukubali hayo kati ya matatu, kama kweli mtu wa sport ukubali hayo matokeo matatu yakijitokeza. Ikiwa ya ushindi basi ndio furaha, ikitoka sare unanung'unika kidogo, ukifungwa unakasirika, ndio iko hivyo duniani kote.
Na chochote kile ambacho unakiona kwa mshambuliaji wa Young Africans, na nitamzungumzia mmoja kwa maana Prince Dube ambaye amekuwa akizungumzwa sana kwa nafasi ambazo amekuwa akikosa, kwa aina ambayo anacheza, kafika hatua akapewa mpaka siku maalum, lakini bado akashindwa kufunga. Kwenye timu yako una mchezaji wa aina ya Prince Dube ndo nakuvalisha ukocha wa Yanga hivi sasa, ungemwambia kitu gani?
Unajua kwenye mpira kuna kitu sisi tunakisema kitu kinaitwa saikolojia. Sasa saikolojia ambayo inakwenda sambamba na discipline ya mchezaji. Sasa kwa mchezaji unatakiwa kwanza uwe na self discipline, na mchezaji unatakiwa ujifanye assessment mwenyewe unapo train, unapofanya mazoezi, unapopata mechi. Sasa unatokaje kwenye mchezo kama huyo mchezaji ambaye umemtaja? Ni kwamba inawezekana hakuwa na perform vizuri. Na kwa sababu gani? Inawezekana kulikuwa pengine kuna mastriker wengine walikuwepo, Inawezekana pengine alikuwa amekaa kwenye benchi muda mrefu, labda mechi tatu nne, anaingia dakika 5 10, ana lose ile confidence. Inawezekana naye yani utovu wa nidhamu, pengine anakwenda kwenye night club, anakwenda wherever, kwa sababu kama mtu anakuwa yuko off camp, manake anakuwa na uhuru wa kufanya chochote wakati wowote. Kwa hiyo ziko sababu nyingi ambazo zinaweza kumfanya kaa flop. Nyingine inaweza kuwa hata kwenye mazoezi hachezi kwa nguvu sana kuonyesha kwamba nani ya kutaka kucheza. Na ukipewa nafasi mwalimu hawezi kumpanga mtu mzembe hata kama ana jina zuri. Atataka mwalimu mchezaji acheze ambaye analeta mafanikio. Sasa akikosa na yeye akiwa anafikiria kwamba nimekosa, manake atakuwa anawaza kwamba atakosa. Sasa akiwa na mawazo kama yale anacheza 50-50, hawezi kuperform. Sasa kinachotakiwa ni kwamba kwanza psychologically awezeshwe ile style of living, yani maisha yake anaishi vipi kwanza, aangalie ile. Je, is he comfortable anavyoishi? Yuko comfortable na maisha yake, anafanya nini, namna gani, social life yake ikoje, pengine mtu anapenda kujirusha au kama vipi.
Anafanya nini akifungua kazi?
Kwa hiyo vitu vingine, unachelewa kulala, unajua ukichelewa kulala pia unaweza ukaharibu performance. Na kikubwa kingine zaidi ni kwamba unakupata ile playing time ile, kama huipati ya kutosha, basi utakuwa na lose, kwa sababu huwezi, football is all about timing. Sasa kama unakaa uchezi, maana unakosa ile timing ya mchezo na unakosa pia confidence. Na ukiwa unaingia dakika 5 labda 10, dakika 3 au saa nyingine mpaka refa ameonyesha dakika 2 3 za nyongeza, wewe ndio unaingia. Manake sasa unaingia hata unachokifanya wakati mwingine hata ugusi mpira. Sasa wewe ukitoka unajiuliza, kwa nini mimi nina kitu gani? Sasa ile thinking capacity yako inakuwa iko chini. Matokeo yake sasa huwezi uka pick. Kwa lazima kukujenga ni kwamba lazima upate mtu wa kukuelimisha, akurekebishe ile style of living yako, angalie namna gani ambavyo wewe unavyoishi, type of the food you eat, unakula chakula gani, unalala saa ngapi, una chati na nini. Maana unakuta anaweza kukaa pengine akikaa na simu yake, anataka kucheza si nini football, si anataka kucheza nini kadi, si anataka kucheza nini kwenye simu, pengine saa 8 saa 9 usiku. Sasa unapokuwa unalala saa time hizo, maanake unaamka asubuhi umechoka. Ukienda kwenye mazoezi utakuwa unafanya, lakini sio 100%. Matokeo yake unashindwa, kesho mechi pengine umechelewa kulala. Yaani ziko factors nyingi ambazo zinafanya mtu anakuwa flop. Na kurudi kwenye performance yako ni sasa wewe mwenyewe kujipa confidence, kama kufanya hard training, kufanya extra drills zile, na kusikiliza kitu gani cha kufanya na urekebishe makosa ambayo unayafanya. Kwa sababu ukipata nafasi ya kucheza, sema this is the only time, let me show. Unaonyesha. Lakini kama unakuwa unalizika, maana yake unakosa, ukikosa, si ndo yale yale tena. Basi matokeo yake sasa unakuwa down na uwezo ukapick. Yeah, sasa.
Kuna wale ambao wanasema kwamba wachezaji wao wanaachwa tu, yani wasiwe wanakaa kempu kwa sababu wanawanyima uhuru fulani hivyo. Wanasema kulinganisha kama na timu za Ulaya, kuna watu ambao wanasema kwamba Ulaya mbona wachezaji wanaachwa, wanazurula wapi na wapi, lakini uwanjani wanaenda kukiwasha. Hapa kwetu kuna shida gani kocha?
Shida kwetu ni namna ya maisha yetu sisi, na of course Ulaya kuna hizo tabia na wao kwa sababu wenzetu professional wanajua majukumu yake ni nini. Mtu anapotoka hapa anapokwenda kule anajua kama kuna night clubs, kuna nini, lakini anakwenda at convenient time. Umeona? Unakuta wakati mwingine unaweza kwenda kule, umeona, ukakuta labda mimi na wewe tunacheza nafasi moja. Sasa wewe umeletwa, kwa hiyo mimi ni umenikuta pale. Kwa hiyo mimi najua kabisa kama wewe sasa umekuja kuchukua nafasi yangu. Kwa hiyo mimi nitakupeleka kwenye vishawishi vile ambavyo vinakufanya wewe sasa uingie kwenye tamaa za kukaa kwenye night club, kwenye ma vitu vingine, unachelewa kulala kwenye muziki, unarudi pengine asubuhi, jioni saa 4 unaenda kwenye training. Sasa huwezi kuwa na performance nzuri. Kwa hiyo kama wewe umeletwa sasa, mimi nilikuwa na kuingiza wewe kwenye mtego, alafu mimi narudi nalala mapema, manake wewe huwezi kuperform kunitoa mimi kwenye namba yangu. Kwa hiyo kunakuwa na huo ujanja. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hapa kwetu sasa huwezi kujua mtu mwingine pengine ametoka Dar es Salaam kubwa. Umeona vishawishi viko vingi. Kama kwanza kuwepo kambini ni matakwa tu ya kawaida, lakini kama ni wewe mwenyewe ni mchezaji professional, unaelewa majukumu yako, Huwezi kumisbehave. Utajua tu ufanye nini wakati gani na kitu gani unatakiwa ukifanye. Kwa hiyo unakuwa unaelewa. Sasa kwa kuwa pengine ushindani unakuwa ni mdogo au unakuwa unajisahau unapitiliza vitu vingine, basi huwezi kuwa vizuri, lazima utakuwa flop. Kwa hiyo inatakiwa uwe na ujue professionalism. Wenzetu kweli hawakai kambini. Wanakwenda pale, kila mtu anakuwa na nyumba yake, apartment yake, anaambiwa vitu gani anapenda, anamwekea kwenye nyumba. Basi kama ana uwanja mkubwa kama hivi, anawekewa vitu vya mazoezi anafanya, gym anawekewa ndani. Kwa hiyo anafanya. Kwa hiyo mtu anafanya at his own convenient time. Lakini sasa huku wapi? Umeona? Unakuta mtu pengine anachelewa kulala, anafanya hivi, anakwenda kwenye miziki, anarudi asubuhi. Umeona? Alafu na mambo mengine tunajua na kina mama nao pia mtaani huku nao, basi shida nyingi zinakuwa, matokeo yake inakuwa tabu kidogo.
Mtihani.
Inakuwa shida.
Sawa.